Ah, I see.
Mume wangu, mi nilijua bado ana hasira, nilijua wamekuja kukupiga.
Ah. Hawezi bana kunipiga. Eh? Mimi ndo mjumbe. Hamna shida.
Kwa leo nimefarijika mpaka moyo wangu umetulia.
Hamna bana. Eh. Eh.
Da!
Mimi nakwambia, mimi nikimkuta huko napiga beleshi moja mpaka float.
Kabisa. Naingiza fimbo inaingia mdomoni.
Wewe unafikiri mimi naogopa wale marasta yake? Mimi siogopi.
Uko chini ya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani,
Watu!
naomba tumpeleke kwa mjumbe.
Ndio mwanangu, nini unanifanyia? Ni aibu gani unanitia hapa kijijini mwanangu? Nitaweka wapi macho yangu mimi hapa kijijini mwanangu? Jamani, tumpelekeni tu kwa mjumbe. Tutafanyaje sasa? Tukajue kinachoendelea.
Jamani, kuna nini?
Mjumbe, huyu ndo alikuwa anatembea na mke wangu.
Sasa huyu si mtoto wa Mzee Mwinyi? Mzee Mwinyi, ina maana limekushinda lile jamaa mpaka sasa umeamua umtoe kafara mtoto wako, si ndio?
Mjumbe, hujaelewa. Huyu mdoe ana viatu kwenye begi. Ngoja vitoe alafu ndo nikueleweshe vizuri.
Toa viatu hivyo. Toa!
Sasa jamani, ina maana hiki kiatu ni cha huyu mtoto eh?
Huyu ndo anayetumiaga kuviweka kwenye milango ya watu na kufanya upumbavu wake akiwa huko ndani.
Wewe dogo wewe. Nakwambia kila siku unachukua viatu vyangu unakataa. Nakwambia umechukua viatu vyangu unakataa kila siku. Hii viatu vya nani? Si viatu vyangu hivi.
Ina maana hiki kiatu ni cha kwako?
Hii kiatu cha kwangu.
Muona lile jitu lile? Sasa majitu makubwa makubwa hivi mimi huwa nayaogopa sana. Haya. Unajua haya ni majitu ya zamani. Huyu akikupiga kofi huyu, ulimi ndani unaingia ndani kwa ndani, unakuwa ukipanua mdomo hivi unakuwa kama chatu yani.
Tu cheki maviatu yake yalivyokuwa makubwa. Mama! Ha ha.
Unajua kile kiatu kama unakichukua sio cha kuvaa, labda ukiweke kwenye jumba la makumbusho hivi, au labda umpe mtoto achezee au kining'inize kwenye gari hivi. Wafikiri kuna mtu mwenye mguu ule kile kachongesha, acha ubishi wewe.
We subutu, kuna binadamu gani anavaa kiatu kama lile wewe?
Kwa hiyo unasubutu kusema kwamba kachongesha kweli? Tumekubaliana kwamba kachongesha, si ndio? Sasa hawa nimewasoma kwenye historia, hawa ni wajitu wale wa zamani wale ambao walikuwa masokwe. Unajua binadamu wa kwanza alikuwa sokwe. Kwa hiyo ndio miongoni mwao wamebaki.
Wewe si cheki jinsi lilivyo.
Huyu akapukutika manyoya yakabaki huku kichwani. Sasa sisi tukapukutika kote, imebaki humu vidogodogo. Kwa huyu bwana sio mtu wa kawaida huyu.
Cheki lilivyo. Oh.
Sei, maviatu ya namna ile. Yaani yule kama nakutana naye mimi yule.
Cheki linavyotembea.
Kama nakutana naye yule mimi.
Cheki linavyotembea.
Umeona sasa? Umeona mpaka watu wanashangaa? Umeona? Umeona watu wanapomshangaa? Umeona?
Si ndo hapa bro?
Yapo man. Ya ndio hapo.
Viatu. Burdoza. Burdoza. Dogo. Jana ni saura raba zangu kwenye bajaji yako, nilikuwa nimeweka kwenye mfuko mmoja mweusi wa nailoni. Ninahitaji zile raba.
Nakumbuka jana nilikubeba, ila hivyo viatu sijaviona.
Unasikia? Naomba raba zangu. Naomba raba zangu niziache kwenye bajaji yako. Naomba raba. Utachezea right eh?
Kweli kaka, sijaona huo mfuko.
Naomba unisaidie raba zangu niondoke. Sijui umenielewa. Naomba raba nimeacha kwenye bajaji yako. Naomba raba zangu niondoke.
Kaka, mbona wewe sio mwelewa? Kakwambia hajaziona hizo raba zako. Mbona unazidi kumuuliza? Au wewe unahisi kama mume wangu ni mwizi? Acha dharau.
Unasikia? Kuna jinsi ya kuongea na mwanaume. Mwanaume sio unaongea naye tu kama mwanamke mwenzako. Kama mnavyokuwa mnasukana sukana kule mnakuna kuna nazi mnavyoongea, sio na mwanaume unaongea naye hivyo. Hata sio mimi tu, hata huyo, sio bwana wako, sio nani wako. Kuna jinsi ya kuongea na mwanaume. Wewe haujamfundisha huyo.
Lijitu lizima huna hata haya. Umeambiwa kwamba raba hajaziona, bado sio mwelewa. Haya, tuondokee hapo, sio katujazia watu hapa.
Hujamshikisha adabu huyu.
Mambo gani haya?
Nahitaji raba zangu.
Kaka, tambua huyu ni mke wangu. Ulichonifanyia sio fair kaka. Au sababu mimi nina kamwili kadogo.
Oya. Acha mdomo dogo. Nitakufanyia kama nilivyomfanyia mwanamke wako.
Wewe. Ni maana mke wako hajabakwa?
Mke wangu hajabakwa.
Na wewe ulikitoa wapi hiki kiatu?